Shukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Moshi, tumefika Geita hapa na hali ya hewa sio mbaya sana. Kwa upande wa timu yetu tupo vizuri, tumejiandaa vizuri na Geita tunawaheshimu, tunajua ni timu ya aina gani tumekuja kukutana nayo. Kama unavyoangalia msimamo, hatuachani sana. Kwa hilo nadhani hilo tumeongea na vijana wetu, tumeweka vizuri. Nadhani Mwenyezi Mungu ndo ataleta heri. Kikubwa tuangalie dakika 90 zitaamua vipi.
Nimeona changes chache ambazo zimefanyika, lakini umetoa pia nafasi kwa wachezaji wengi ambao ni experience. By the way, pia una wachezaji wengi experience katika kikosi chako. Nimeona pia Juma Ndanda, Juma Luizio pia kwenye kikosi atakuwepo kwenye sehemu ya kushambulia, lakini Haruna Shamte pia nimemuona naye kwenye kikosi mwalimu. Mabadiliko machache ambayo umeyafanya yana
Kikubwa kama nilivyotangulia kusema, tumecheza Moshi, tumesafiri. Kwa hiyo tunaangalia ni timu gani tunaenda kucheza nayo na ni wachezaji gani tuwatumie. Kwa hiyo vitu kama hivyo inatakiwa utulivu zaidi, kwa sababu watu wanachoka safari. Kwa hiyo tunabadilishana, mtu mwingine apate nafasi ili tuweze kupata matokeo.
Mwalimu, tumeona mabadiliko ya kuondoka kwa kocha mkuu, amekwenda Kagera Sugar, lakini pia sijamuona pia kocha ambaye alikuwa amepewa mikoba. Kuna chochote ambacho kinaweza kuja kuharibu mipango yenu?
Nadhani mwalimu aliyeondoka katuachia pengo, lazima tukiri, na mwalimu aliyebaki kaenda kwenye masomo, katuachia sisi kijiti. Nadhani tutamwakilisha vizuri, matokeo tutapata.
Tujie sasa kwenye matokeo mwalimu. Uwanja huu hamjawahi kuondoka na alama tatu, wala Geita naye hajawahi kuondoka na alama tatu. Yaani hapa matokeo ambayo na mara nyingi yamekuwa yakitokea hapa ni sare mwalimu. Unadhani anatengeneza kitu gani kwenye mechi ya leo?
Ndio kawa nakumbuka, ndio maana nimetangulia kusema mechi kama hizi hazitabiriki. Kwa hiyo quality ya wachezaji ndio inaamua mechi kama hizi. Ukifanya makosa mengi mtu anakuadhibu. Ukifanya vizuri unapata matokeo. Kwa hiyo kitu kama hicho tunatahadhari nacho, na wachezaji tumewaambia ni mechi aina gani. Kwa hiyo nadhani dakika 90 na quality ya wachezaji ndio zinaamua mechi kama hizi.
Kila la heri kocha.
Inshallah.
Haya, hiyo ni kwa upande wa Mtibwa Sugar nako ukiwa umesikia kwa uzuri kabisa. Kwa upande wa Geita Gold wenyewe wakiwa wanasema quality ndio ambayo itaamua hapa, lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar pia umesikia nao wakiwa wanasema quality ndio itakuja kuamua hapa nani ataondoka na alama tatu. Kumbuka ni mechi kubwa zaidi kwa weekend hii, ni mechi ambayo inawakutanisha ama inazikutanisha timu ambazo ziko juu kabisa katika msimamo pale, ni Geita Gold dhidi ya Mtibwa Sugar. Nini kinakwenda kutokea hapa katika uwanja wa Nyankumbu? Sisi yetu ni macho na masikio, na tutakuja kutazama hapa muda si mrefu kuzishuhudia dakika 90 za mchezo kwa kwanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini kwa sasa hii ni tathmini tu ya makocha pande zote mbili wakiwa wametupatia kabla ya kuzienda kuzimulika zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Sasa kwa sasa acha nirejeshe matangazo haya studio kwa ajili ya kupata tathmini pia ya wachambuzi wakitupitisha katika fikra za walimu baada ya kuzungumza haya ambayo wameyazungumza kuzielekea dakika 90 za
NBC Championship League 2024-2025.